Karibu katika kipindi chetu cha The Iron Lady. Leo ndani ya studio ya kipindi chetu tuko na mkurugenzi wa Twaweza. Yeye atafafanua vizuri zaidi. Ni NGO ambayo inajitegemea lakini inadili na masuala ya utafiti na maendeleo ya jamii kwa ujumla. Huyu si mwingine ni Anastasia Rugaba.
Mimi kama ulivyonitambulisha, naitwa Anastasia Rugaba, ni mkurugenzi wa idara mojawapo katika taasisi ya Twaweza, na idara yangu mimi inajishughulisha na masuala ya utetezi, kwa Kiingereza wanasema advocacy and engagement. Twaweza ni taasisi isiyokuwa ya kiserikali, ni asasi ya kiraia ambayo inafanya kazi Tanzania, Kenya na Uganda, na tuna idara za programs tatu ambayo ni idara ya kwangu mimi ya advocacy na engagement ninayoiongoza, lakini pia tuna idara ya voice and participation, yani masuala ya sauti na ushiriki wa wananchi ambayo anayeiongoza mwenzetu yuko Uganda, lakini pia tuna idara ya kujifunza inaitwa Learning and Strategy anayeiongoza Dr. Barwani, yeye yuko hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo tuko wakurugenzi watatu, lakini tunaongozwa na mkurugenzi mmoja mkuu ambaye anaangazia utekelezaji wa Twaweza katika nchi zote tatu. Na mimi kwa ufupi sana ni mzaliwa wa Tanzania, ni Mtanzania na nizaliwa kisiwa kinaitwa Ukerewe huko ziwa Victoria Mwanza huko.
Ukerewe, Mwanza huko.
Mama yangu na baba yangu walikuwa wanafanya kazi kule, lakini kwa bahati mbaya baba yangu alifariki. Kwa hiyo kule ndo nilikokulia na kusoma sekondari mpaka form 1. Baadaye nikaa nimehamia shule inaitwa Nganza Mwanza, nikasoma pale form 1 mpaka form 4, na kisha nikasoma Kibiti sekondari Rufiji Pwani form 5 mpaka form 6, na kisha nikaingia chuo kikuu cha Dar es Salaam. Nikasoma shahada ya mawasiliano ya umma katika chuo kikuu cha Dar es Salaam, shule kuu ya uandishi wa habari na mawasiliano ya umma.
Ndio.
Na pale sasa ndipo safari yangu ya uongozi ilianza rasmi. Ya, japo nilikuwa nakuwa kiongozi sana tangu nikiwa ninasoma, lakini nilipofika chuo kikuu cha Dar es Salaam ndio safari ya uongozi wa kitaifa naweza kuita ilianza, kwa sababu pale niligombea na nikashika nafasi kubwa sana ya serikali ya wanafunzi.
Ndio.
Nikawa vice president wa serikali ya wanafunzi, makamu wa rais wa serikali ya wanafunzi, na nilifanya kazi nzuri sana ambayo inakumbukwa mpaka leo, na ndipo hata harakati zangu kweli zilianzia pale.
Nakumbuka, nakumbuka.
Ya, kwa sababu nilikuwa mwanaharakati kweli kweli kutetea haki za wanafunzi wa kike, haki za wanafunzi wote, hasa wanaotoka maeneo ya pembezoni.
Zilianzia pale.
Nakumbuka nilikuwa nikipiga kambi bodi ya mikopo pale kuhakikisha wanafunzi waliotoka maeneo ya pembezoni wanapata mikopo. Wale wanaostahili wapate mikopo na wasiostahili basi, lakini wanaostahili sana sana waliotoka pembezoni wapate tena 100%. Nakumbuka jitihada zangu hizo zilizaa matunda mengi. Kwa hiyo nilipotoka pale chuo kikuu cha Dar es Salaam niliingia moja kwa moja kufanya kazi na asasi za kiraia, na nilianzia kwenye harakati za mazingira, taasisi ya Envirocare, ambako nilikuwa nikifanya harakati kwenye eneo la utetezi wa haki za wanawake za kimazingira, za kilimo na wasichana na kadhalika. Na kutoka Envirocare nilikwenda Haki Elimu. Sasa pale harakati zangu ndo zilishika hatamu
Zilianza, zilishika, zilionekana.
sana, kwa sababu pale nilifanya kazi kwa sehemu kubwa mno ya kutetea elimu kwa mtoto wa kike, na ndo kipindi hicho utekelezaji wa malengo ya Beijing ulikuwa umepamba moto kweli kweli, ya kuhakikisha sera za elimu zinamwangalia mtoto wa kike kwa sehemu kubwa. Kwa hiyo nilifanya kazi kubwa sana nikiwa Haki Elimu kwenye utetezi wa elimu kwa watoto wote, hasa watoto wa kike. Na baada ya kutoka pale Haki Elimu nilienda kufanya masomo yangu ya elimu ya juu chuo kikuu cha Sussex kule nchini Uingereza, na niliporejea nilipata kazi ofisi ya Rais, mpango ule wa matokeo makubwa sasa BRN, ambako nilikaa pale kwa miaka miwili na nilijifunza mambo makubwa sana.
Ndio, ndio.
Pale ndo niliweza kuelewa serikali jinsi inavyofanya kazi kwa ukubwa. Kwa hiyo ndipo niliweza kupata kitu bora zaidi ambacho ninajivunia mpaka leo, yani kublend kati ya ile harakati na uelewa wa namna serikali inavyofanya kazi.
Na uelewa.
Ya, kwa baada ya kutoka pale ndo nilikuja Twaweza. Kwa hiyo na hapa Twaweza nimekuwepo tangu mwaka 2016 katika idara hii hii, na nimeshiriki katika tafiti nyingi sana za kumtetea mtoto wa kike, tafiti nyingi za kujenga jamii, tafiti nyingi za kujenga wananchi waweze kujiletea maendeleo yao pasipo kusubiri serikali.
Sasa ndani ya utafiti wenu ambao mlioweza kufanya, mmegundua hasa tatizo lilikuwa ni nini la kumfanya huyu mtoto wa kike a drop out Shuleni?
Ya, tatizo la kwanza lilikuwa ni uelewa wa jamii juu ya umuhimu wa elimu. Walikuwa wanaona kama kumsomesha mtoto wa kike ni hasara, atapata tu mimba au ataenda kujenga familia ya watu wengine atakapoolewa. Lakini baada ya kutoa elimu kwa kina, watu wakaanza kuelewa umuhimu wa elimu. Lakini kingine ilikuwa ni umbali wa kutoka nyumbani mpaka mashuleni. Mimi nilivyosoma Ukerewe, nilikuwa natoka mbali sana. Nilikuwa natoka kijiji kinaitwa Murutunguru na shule yangu ya sekondari ilikuwa inaitwa Bukongo. Ni mahali ambapo huwezi kutembea. Kwa hiyo nilikuwa natumia baskeli. Ya, lakini ilikuwa ni mateso. Ni mbali, unapita maporini. Hatari, ni Mungu tu alikuwa anatulinda. Ungeweza hata kubakwa, ungeweza kung'atwa na wanyama. Kwa hiyo umbali wa kutoka majumbani kwenda mashuleni umewatesa sana watoto wa kike wengi, especially maeneo ya vijijini. Kwa hiyo wengi wakachoka, wanabakia nyumbani. Lakini pia kukosekana kwa rasilimali muhimu mashuleni kama vyoo. Vyoo ni changamoto kubwa mno na inamwathiri sana mtoto wa kike, kwa sababu watoto wa kike wengi saizi wanapevuka mapema. Kwa hiyo unakuta watoto wanapopevuka hawezi kukaa bila huduma ya maji shuleni. Anapokuwa kwenye siku zake hawezi kukaa bila huduma ya maji shuleni, bila huduma ya choo safi na salama. Kwa hiyo uhaba wa vyoo ulikuwa unawakwaza watoto wa kike. Kwa hiyo vile anavyokaa nyumbani siku 4 5, labda anaumwa lile tumbo la period, anakosa comfortability, anakosa uhuru, hana taulo za kike, anajua nitachafuka, nitachekwa darasani, ule unyanyapaa ya. Kwa hiyo anavyozidi kukosa shule siku 5 4 kwa wiki, mwisho anachoka, anaacha shule.
Anaacha shule.
Lakini pia bado tulikuwa tuna familia ambazo kijana akitaka kuoa, kwa mfano kwenye familia, wataangalia mdogo wake wamuozeshe ili wapate ng'ombe ili kaka yake aweze kulipiwa mahali. Kwa hiyo tulikuwa bado tuna hizo kwenye hasa jamii za kifugaji na jamii za wavuvi. Mimi nimekulia Ukerewe ambako kuna uvuvi mwingi unaendelea, kwa sababu kuna ziwa Victoria lile. Yaani ilikuwa ni shida. Kijana akitaka kuoa wanaangalia ana dada wangapi, dada yupi aolewe, hata kama yuko shule atatolewa ili ng'ombe wapatikane, kaka mtu aweze kuoa. Ya, kwa hiyo hiyo ilikuwa inatesa sana watoto wa kike, wanashindwa kuendelea. Lakini pia hata kwa mijini, nisizungumzie vijijini tu, mijini watoto wengi wa kike walikuwa wanakomea njiani kwa ajili hiyo changamoto ya usafiri. Kama unakumbuka wakati tulikuwa kielimu, tulikuwa na kampeni sana za kutetea watoto wa kike kwenye madaladala. Walikuwa wananyanyasika makonda, wanawatesa, wanawanyanyasa, wanapata lifti, wanaacha shule, wanapata mimba na vitu kama hivyo. Na bodaboda zilivyoingia ikawa balaa kubwa zaidi maeneo ya vijijini na mijini pia. Ya, kwa hiyo kwa sababu mtoto kutembea kila siku nyingi inachosha kutembea. Hasa anatokea bodaboda pale anamwambia nitakuwa mimi nakubeba kila siku, kwa sababu familia haiwezi kuafford ile shilingi 1000 ya nauli. Bodaboda anambeba na anakuwa analala naye, mwishowe anamuoa au anamtia mimba, mtoto anaacha shule. Kwa hiyo dropout ilikuwa ni kubwa sana kwa watoto wa kike kutokana na vikwazo vingi vilivyokuwa vinamwathiri mtoto wa kike na kumzuia kwenda shuleni. Lakini kwa sasa imepungua. Kwa nini? Kwa sababu tumekuwa na jitihada za pamoja tukishirikiana na serikali kwenye ujenzi wa mabweni na hostels, japo bado familia nyingi zinashindwa ku afford gharama za hostel, japo elimu haina ada, lakini gharama zile nyingine zinakuwa nyingi. Ya, lakini vile vile tumepiga hatua kwenye eneo la vyoo. Sasa hivi uwiano wa vyoo mashuleni kidogo una nafuu, japo bado, ila pia tumepiga hatua kwenye eneo la walimu. Tuliongeza sana walimu wa kike. Tulikuwa tuna uhaba wa walimu wa kike. Ulikuwa unaweza ukakuta shule na walimu wa kiume tu. Wakati niko kielimu tulikuwa tukizunguka vijijini, unarudi na machozi Dar es Salaam, sababu unakuta shule na walimu wa kiume tu, haina mwalimu wa kike hata mmoja. Unawaonea huruma wale watoto wa kike wanaishije pale. Lakini sasa hivi uwiano umekuwa mzuri sana. Walimu wa kike wameongezeka, wamekuwa wengi zaidi. Ya, kwa hiyo nayo pia imesaidia kwa sababu sasa watoto wamekuwa na role models mashuleni kwao, na walimu hao wa kike wamekuwa wakiwafundisha watoto kujitunza, kujilea, kujidhibiti na ile mihemko ya rika, msukumo rika. Lakini pia kuna mwalimu mmoja nakumbuka alikuwa anawafundisha watoto wa kike kwamba utakapoanza siku zako nenda kamwambie baba, ili avunje ile mila kwenye ile jamii ambayo ilikuwa inasema mtoto wa kike ni wa mama, mtoto wa kiume ni wa baba. Kwa hiyo mtoto wa kike ukivunja ungo unamwambia mama, usiongee na baba, ni mwiko. Ya sasa yeye alikuwa anaivunja ile. Kwa hiyo alifanikiwa kweli. Kwa hiyo wa baba kwenye ile jamii wakashangaa watoto wao wakivunja ungo, anakuja, baba nimevunja ungo, naomba hela ya taulo za kike. Yaani mzazi anaona kama mtoto anavunja mila, Lakini baadaye wazazi wanaanza kuelewa, wanagundua kumbe na sisi tunawajibika kwenye malezi ya watoto wetu.
Anaona kama ana adabu.
Kwa hiyo vitu kama hivyo vimepunguza sana dropouts kwa sehemu kubwa, lakini pia kutolewa chakula shuleni. Ya kuna wakati ambapo hali ilikuwa mbaya, watoto wengi walikuwa hawapati chakula cha mchana shuleni.
Sana mtoto wa kike ana uhitaji mkubwa sana wa lishe bora. Kwa hiyo lakini sasa hivi kumekuwa na hizo jitihada endelevu za kupambana kuhakikisha watoto wanapata chakula cha mchana shuleni, japo bado hatujafikia shule zote, ila nayo angalau imekuwa ikiwaweka watoto wa kike mashuleni, hasa hosteli, mabweni.
Mm. Mm. Mm.
Yamesaidia sana kwa sababu ya watoto wakiwa mashuleni wanakuwa kwenye ulinzi mzuri.
Yamesaidia. Na tukija kuangalia katika swala la uongozi, nini tathmini yako hasa hasa ukizingatia kwamba tuko kwenye maadhimio ya miaka 30 ya Beijing?
Yes. Ya, kwenye uongozi nipende tu kusema ya kwamba bado hatujapiga hatua kubwa ya kuridhisha, lakini hapa tulipofika panatia moyo.
Mm.
Tunao wanawake wengi kwenye ngazi za uongozi mbalimbali, kama nilivyoeleza awali, kwenye serikali tuna wanawake wengi. Ukiangalia kwenye baraza la mawaziri tuna wanawake wengi na wanafanya vizuri, yani ni full ministers, sio manaibu wala wasaidizi, yani ministers wenyewe mawaziri, na wanafanya vizuri sana ya.
Mm. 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 Mm.
Lakini ukienda kwenye bunge vile vile tuna wabunge wengi ambao ni wanawake. Ukienda kwenye mashule, wakuu wa shule ambao ni wanawake. Ukienda kwenye taasisi parastatals, wakuu wa taasisi ambao ni wanawake ni wengi.
Mm.
Ukija kwenye makampuni private sector, wako wakuu wengi, ma CEO ambao ni wanawake. Ukija kwenye asasi za kiraia kama za kwetu ambazo zinafanya kazi kubwa sana Tanzania, wako wanawake wengi. Lakini pia wanaomiliki biashara mbalimbali kubwa na ndogo ndogo wanawake. Kwa hiyo wanawake wanafanya uongozi mzuri sana kwenye jamii. Hata ukija kwenye udiwani tunafanya vizuri. Baraza la madiwani kwa sasa idadi ya wanawake unaona inaongezeka.
Mm.
Ilikuwa ndogo sana, sikumbuki ilikuwa ni 20 na ngapi, lakini nafikiri imepiga hatua, tumefika kwenye 30 na sasa hivi kwa upande wa madiwani. Kwa hiyo tunapiga hatua hatua kwa hatua kwenye maeneo ya uongozi, hata kwenye ngazi za vitongoji, kwenye ngazi za nyumba kumi, kwenye ngazi za serikali ya vijiji, serikali za kata, tuna uwakilishi wa wanawake huko, japo tunaendelea kupiga hatua kwenye ubora wa wawakilishi, lakini pia kuheshimika kwa maamuzi na ushauri wanaotoa, ila pia wanawake kuzitumia fursa zinazokuja mbele yao, kwa sababu mimi wanapenda kuitoa hii changamoto, japo najua wanawake hawapendi sana usemi.
Mm.
Wanawake tumekuwa tukijiweka nyuma, fursa zinakuja hatuzigrab.
Mm.
Kuhusu mimi nitazungumza na wewe, najua tu utaniambia ukweli.
Mm.
Mkiwa mna vipindi hata studio vya mambo makubwa, labda yawe ya uchumi, uwekezaji, sijui vitu gani, tuna wanawake wengi wazuri wanaoweza kuzungumza kwenye hayo maeneo, lakini hebu jaribu kuwapigia, naomba uje studio tuzungumzie jambo hili, ana shy away.
Mm. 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 Mm, ni kweli.
Lakini ukimtaka mwanamume, haraka haraka anakuja.
Ni kweli yako, yaani hawatakagi kuongea.
Wanasema mimi sitaki kukaa kwenye spotlight, mtaniuliza maswali nikikosa majibu, je, itakuwaje?
Mm, ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo wanawake wamekuwa wanajipeleka nyuma, jambo ambalo sio zuri. Mimi nataka wanawake wakiziona fursa zinakuja wazichukue, wasizikatae, kwa sababu hauichukui kwa manufaa yako, unaichukua kwa sababu ukifanya vizuri wanawake ndio watakaosifiwa.
Mm. Mm. Mm.
Ukifanya vizuri wanawake wataendelea kuaminiwa.
Mm.
Hebu fikiria, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan asingekubali uteuzi wa yeye kuwa makamu wa rais, leo hii tungekuwa tunajivunia nini?
Mm.
Tusingekuwa na kitu cha kujivunia.
Mm. Ni kweli.
Kwa hiyo amekutana na changamoto kwenye uongozi wake.
Mm. Ndiyo, ndiyo.
Najua kichwa yani wakati mwingine kinawaka moto kulingana na mambo magumu anayokabiliana nayo ya kiuongozi, lakini anavumilia, anajitahidi, anafanya kwa bidii, kwa sababu anajua sio kwa ajili yake wala watoto wa kwake, ila ni kwa ajili ya mtoto wa kike wa Tanzania.
Mm. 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 Ni kweli.
Akumbuke, aseme alikuwepo rais. Kwa hiyo wanawake katika jitihada za kumkomboa mwanamke zinahitaji wanawake ambao watakubali kujitoa muhanga,
Kutoka mbele kabisa.
kutoka mbele, wafanye vizuri, wafanye vizuri kwenye uongozi, na wakipata hizi fursa wasifanye vibaya.
Yes. Mm. Mm.
Mimi huwa nasikitika pale ambapo wanasemwa vibaya wanawake kwamba oh, wakipata nafasi ya kuingia kwenye siasa wanaenda sijui kufanya mambo mabaya, wakiingia bungeni wanafanya mambo mabaya. Hizo kauli wasizipende kwa kweli.
Mm.
Kwa hiyo natamani wanawake tunapopata fursa za uongozi tufanye vizuri. Sisi kwanza tusiwe watu wenye upendeleo, lakini pia tuwainue wanawake wengine.
Mm.
Changamoto nyingi ambazo ukiwauliza hawa wadada wanaokua, watoto wa kike wanaokua, kwamba mnakutana na changamoto gani katika ukuaji wenu, labda ni jenda gani inawaonea sana, wanataja wanawake.
Mm.
Sasa unakuta wanawake wanatukandamiza, wanapendelea watoto wa kiume kuliko sisi, wakati ilipaswa mwanamke ukishafika mbali juu kwenye ngazi kubwa ya uongozi uwavute na wengine sasa wakue, uwafikishe pale.
Mm.
Mimi nilipata bahati, mkurugenzi wangu wa kwanza kwa mwanamke Aliniinua sana, alinipa nguvu sana na nilifanya kazi kweli kushowcase uwezo wangu. Mkurugenzi wangu wa pili alikuwa mwanamke wa Haki Elimu, dada Betty Msokia, aliniinua sana, alinipa fursa.
Yaani mnatakiwa tubebane, tubebane.
Nilikuwa napata fursa na nilikuwa nina showcase uwezo wangu. Ya, kwa hiyo tusipofanya hivyo tukawakandamiza watoto wa kike, tutajikuta tunazidi kuwa na wanawake wachache kwenye ngazi hizi za maamuzi na ngazi za uongozi. Na ujue tu, huu ni ukweli usiopingika. Mwanamke akishakuwa kwenye fursa ya maamuzi, yani jicho lake huwa lenzi yake inaangaziaga jamii, inaangaziaga vijana na watoto. Yani hata wakiwa wanajadili labda ni mijadala ya swala la maji, yeye anamuwaza mwanamke kumtua ndoo, kwa sababu she has been there, amekuwepo pale kwenye kubeba ndoo.
Ndio.
Anawaza kumtua mwanamke kuni, kwa sababu amekuwa pale kwenye kupika kwa kuni, anajua kupata moshi, kuumia mashavu wakati unapuliza kuni zilizoloana na kuni na mvua. Kwa hiyo anakuwa anatengeneza sera na anatetea sera ambazo anajua.
Kusema kwamba kuna mambo mengi sana ambayo yanawakwamisha wanawake kwa upande wa uongozi, kwa upande wa elimu. Sasa nini sasa kifanyike baada ya kufanya ile utafiti wenu, ama unasema kwamba pia ulishiriki kwenye dira ya maendeleo. Sasa kitu gani ambacho unafikiri kifanyike ili kuweza kumkomboa mwanamke wa Kitanzania?
Ya kwanza kitu kikubwa ni natamani tuendelee kujenga mifumo yetu ya kisera na kisheria isimwache nyuma mwanamke, lakini pia mifumo yetu ya kibajeti. Umeona siku hizi kila bajeti ya nchi ikitoka tunaikagua kwanza, tunasema with a gender lens, tunaikagua kwanza
Gender lens,
tuone, tunavaa miwani ya gender, tunaikagua, tunasoma between the line.
je, imewekwa imejitosheleza kwa kiasi gani?
Imejitosheleza, inamwangalia vipi mwanamke, inamwangalia vipi kijana, inamwangalia vipi mtu mwenye ulemavu, kwa sababu jenda sio wanawake tu ya. Kwa hiyo inaangalia vipi masuala yote ya kijinsia. Kwa hiyo huwa tunaikagua sana. Ya wanaume nafikiri ni ile walivyoumbwa, huwa mara nyingi wao hawaangalii sana hivyo, yani wanaangalia vitu vikubwa vikubwa. Sasa kwa mfano nitakupa mfano kwenye ujenzi wa kwa mfano barabara, mainjinia wengi ni wanaume. Kwa hiyo unakuta yeye ana focus, mimi nimepewa kazi ya kujenga barabara, kwa hiyo anajenga barabara, lakini anaweza akasahau vivuko vya watoto viwe wapi wa shule, ila mwanamke hii barabara watoto wa shule watavuka wapi?
Ndio, ndio.
Yani mwanamke anakuwa kwa hiyo tunakuwa yes, daraja likae wapi?
Kuwekwe na zebra ama nini yale matuta, daraja likae wapi? Ya.
Ili daraja mnapolijenga hapa halitamsumbua mwanamke, halitaharibu vyanzo vya maji. Hii barabara mkitoboa haitaharibu mazao, wanawake wamelima bustani zao kule. Ya sasa mara nyingi unakuta wale maengineer wanaweza wakasema, bwana mnatuchelewesha, sisi tunataka tumalize hii barabara, lakini tunakuwaga na ile gender lens kwamba hebu tusubiri, kuna mazao kule, hapa ukitoboa tu sawa utajenga barabara, magari yatapita, lakini yale mazao ya wale wanawake mvua ikipita itaharibu, hebu tusubiri wavune, afu ndo tuendelee na ujenzi. Kwa hiyo najua maendeleo, watu wanasemaga saa ingine maendeleo yanachelewesha kwa sababu unapotaka maendeleo yambebe kila mmoja, maendeleo yawe jumuishi, utazidi kuchelewa. Lakini mimi huwa ninasema ni bora uende taratibu, ila usimwache yeyote nyuma. Ya, kwa sababu ukisema uende kwa kasi sana afu uache baadhi ya makundi ya watu nyuma, utajikuta unatengeneza taifa la wachache, ambalo ni kitu tunakikwepa tangu mwasisi wa taifa hili Julius Kambarage Nyerere alituasa umoja wetu usivurugwe, aliondoa ukabila. Yaani umoja wa Kitanzania haupati kwenye taifa lingine lolote. Ya, kwa hiyo sasa hicho kitu tunatamani tuendelee kukibeba kwamba tuwe na maendeleo hata kama tutaenda taratibu, lakini tusimwache yeyote nyuma. Tusiende kwa haraka tukawacha wanawake, tusiende kwa haraka tukawacha watoto, tusiende kwa haraka tukawacha vijana, tusiende kwa haraka tukawacha wenye ulemavu. Maendeleo yetu yamthamini mwenye ulemavu. Kwa hiyo hiyo ndio gender lens. Ya, kwa hiyo sasa mifumo yetu ya bajeti, mifumo yetu ya utengenezaji wa sheria, mifumo yetu ya utungaji wa sera lazima imwangazie mwanamke. Ungetuona wakati tunaandika ile dira ya maendeleo ya taifa ya Kiswahili, mahali pasiwe na wanawake na vijana na watoto na makundi maalum, lazima turudi hapana, hapa lazima haya makundi yatajwe. Kwa hiyo Hiyo ndio kitu cha muhimu. Ya la kwanza kabisa la muhimu ni kuhakikisha mifumo yetu ya sera, sheria, dira na kadhalika viwe vina consider hayo masuala ya usawa wa kijinsia.
Mm.
Na kumbuka, usawa wa kijinsia sio wanawake tu, ni pamoja na wanaume wanyonge, wanaume wadhaifu, wanaume wazee, watu wenye ulemavu, watu wenye wanaoishi na ualbino, watu wanaoishi na VVU, watu wenye changamoto mbalimbali katika jamii ambao ndio asilimia kubwa katika hata takwimu zetu za kiserikali.
Mm.
Lakini ukiachilia mbali swala hili la mifumo ya kisera na kisheria, pia ni kiu yangu tuweze kupiga hatua kubwa sana kwenye kujenga mifumo ya usalama zaidi wa wanawake.
Mm.
Matatizo ya unyanyasaji wa kijinsia, mimi huwa napenda kusema msemo mmoja wa Kiingereza, sijui kwa Kiswahili tunauhitaji, not always men are victims, perpetrators and not always women are victims.
Mm. Mm.
Yani sio mara zote wanawake ni wahanga na sio mara zote wanaume ni washukiwa.
Washtukiwa.
Yani watu wa kuwashuku, suspects number one.
Mm.
No, sio mara zote ni hivyo.
Mm.
Penye unyanyasaji popote panapotokea, mimi nafurahia madawati ya kijinsia siku hizi yamekuwa sawa, yako sawa, wanajitahidi.
Yako sawa sasa. Mm.
Yani wakifika pale, kanipiga huyo mume wangu, kanipiga, naomba mumweke ndani, niko tayari kutoa hata hela. Maana wanawake ndo wanafanya hivyo, mimi nimewasikia kwa masikio yangu kwenye madawati yale ya kijinsia. Kwa hiyo unakuta pale mapolisi hawasukumwi na maneno ya mwanamke.
Na mwanaume.
Kaa kwanza utulie, tueleze hii issue ilikuwaje. Kwa hiyo unakuta wameanza kubeba na ile hali ya kutatua migogoro pia. Kwa hiyo unyanyasaji wa kijinsia upo wa dhana, upo wa uhalisia, lakini sio wanawake tu wananyanyaswa, wanaume pia sasa hivi wameripoti sana kunyanyaswa.
Mm.
Kwa hiyo unyanyasaji wa kijinsia imekuwa dhana ambayo inaathiri jinsia zote na umri wote. Kwa hiyo pale ambapo tulikuwa tunaifikiria inawaathiri wanawake tu, kwa tunakosea, tukajikuta tunawekeza katika kutetea unyanyasaji wa kijinsia kwa wanawake, tukasahau watoto. Watoto sasa hivi unyanyasaji wa kijinsia unaoathiri ni mkubwa sana. Kwa hiyo mimi kiu yangu, mijadala yetu iendelee kuangazia masuala ya unyanyasaji wa kijinsia yakiangazia jinsia zote, rika zote, ya vijana, watoto na wanawake.
Mm. Mm.
Ya tusiangalizie tu wanawake peke yao, ya kwa sababu unyanyasaji wa kijinsia ni tatizo kubwa sana katika taifa.
Bila shaka umeweza kumsikia Anastasia Rugaba ambaye yeye ni mkurugenzi wa asasi ya kiraia ya Twaweza iliyopo hapa jijini Dar es Salaam, na mambo makubwa ambayo ameagusia ni kwamba mifumo yetu ibadilishwe ama iboreshwe zaidi ili kukidhi mahitaji ya mtoto wa kike na mama ambaye anaendesha jamii hii. Mimi naitwa Kulthum Ali. Tukutane katika kipindi kingine cha The Iron Lady hapa hapa Daily News TV.